Hello, naitwa Bad Boss aka Baba Goro. Hii ni Chris TV Online. Tukiwa kwenye kipindi cha mtaa kwa mtaa, leo tumezungukia pande za barabara ya nne, barabara ya nne karibu na Hotel New Bituronsa hapa. Tukiwa tunatafuta wana wa kuwauliza maswali mbalimbali na atakayejiwezea kuna zawadi yake. Ya, anamwona mwana fulani pale, anaona amekaa kwenye gari. Acha nimfuate yule mwana nimuulize swali tano za muhimu. Sijui kama yupo tayari au vipi. Oya mwamba, njoo mara moja mwamba. Ya wewe njoo mara moja. Ya mambo vipi? Ya mimi naitwa Bad Boss, sijui mwenzangu naitwa nani?
Ya, mimi naitwa Jinkoi kwa platform zote za mitandaoni, lakini siku hizi watu wananiita Mwamposa.
Ah, Mwamposa PhD au Mwamposa Papinyo. Ya mimi na maswali yangu kidogo, nataka nikuulize maswali matano.
Ya, bila shaka haina shida, yani wewe unaweza ukauliza swali lolote, yani mimi niko free kawaida tu.
Ya kwa mfano huu siku wa leo umelala, afu asubuhi unaamka unajikuta upo mwanamke, unaweza ukafanyeje?
Da. Yaani hilo swali lako kwanza haliwezekani. Yaani kwanza hayo ni mambo yenye hayawezekani kabisa.
Kwa nini asiwezekani sasa?
Da, yani hapo unaweza ukaona unapingana na Mungu. Yaani Mungu mimi kanipa jinsia ya kiume afu wewe tena ubadilishe ni hiyo jinsia ya kike.
Oh, kwa hiyo hiyo haiwezekani. Swali langu la pili ni hivi. Mfano wewe una mdogo wako?
Yes.
Una mdogo wako eh?
Yes, of course.
Nimekupa 10,000. Yaani umefanya kazi alafu malipo yenu nyinyi ni 10,000, si ndio? Alafu hiyo 10,000 nakwambia hivi, wewe na mdogo wako inatakiwa mgawe. Lakini kwenye kugawa mdogo wako umshinde 500. Wewe utapeleka ngapi na yeye apeleke ngapi?
Hapo kwenye kumshinda 500, si unaona kama vile mimi nitafika nachukua pesa ya 5500, yeye atafika anachukua 4500.
Ya kwenye kujumlisha ukitizama, wewe ukichukua 5500, yeye akichukua 4500. Unaona kwa umechukua za kulinganaje?
Kwenye kujumlisha 5500 na 4500. Si unaona kama vile mimi nimechukua 5500, wewe
Ya kiufupi basi toa, wewe uko na 5500, yeye na 4500, unabaki na ngapi?
nitoe
Wewe una 5500. Si umesema unachukua 5500? Alafu mdogo wako 4500. Toa sasa, wewe una 5500, yeye ana 4500. Wewe unakuwa umebaki na ngapi?
Kama vile buku hivi au
Ya kiufupi unakuwa umemzidi buku. Eh?
ya.
Swali hilo limekushinda baba. Ya swali la tatu na ndo swali la mwisho.
Twende, twende. Yaani wewe kuwa free kabisa kwa maswali ya.
Na ndo swali la mwisho. Kuna mwamba fulani hivi kakaa nyuma yako, usiangalie nyuma. Kavaa jezi la rangi gani?
Mwamba fulani. Hiyo ni white.
Alafu kuna rangi ngapi kwenye hilo nguo ambayo amevaa?
Kama vile kuna red afu kuna blue. Nimepatia au nimekosea? Kuna red na blue.
Kuna red na blue.
Yeah.
Kwa hiyo white hakuna, weupe tena hakuna.
Weupe si ndio jezi lote? Au mbona unataka kunichanganya?
Weupe ndo jezi lote au vipi? Wewe nyoosha Kiswahili.
Ewa, ni jezi leupe ambalo liko na kala za red na blue. Ushasikia?
Ya, hii ni Chris TV, usikosi kusubscribe, kulike and share. Hala, ukiona imeanza ndio imeisha hiyo.